Jarida tukiendelea na mjadala wa matukio ya wiki, ambapo vilevile nilikuwa tayari namhusisha mgeni wangu Omolo Junior ambaye ni mkurugenzi wa masuala ya siasa kwenye chama cha ANC, na pia Nurdin Kagai ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa na ni mwanasheria pia amewasili studioni. Nurdin, karibu sana na asante kwa kuja.
Asante kwa mwito huu.
Naam, tulikuwa tunaangazia ziara ya Mfalme Charles wa tatu wa Uingereza na mkewe Malkia Camilla, tukiangalia jinsi alivyopokelewa kiheshima na mizinga 21 aliyopigiwa kule Ikulu na kukagua gwaride na masuala kama hayo, na pia tukiangazia masuala yaliyoibuka kutokana na ziara yake, ikiwemo vile vile kutakwa kuombwa msamaha kwa baadhi ya Wakenya wanaohisi kwamba kuna madhila waliopitia ya kihistoria, na pia mswala wa fidia, masuala ya fidia kuzuka pia katika wale wapiganaji wa vita vya Mau Mau na kupigania uhuru wakati huo.
Ndio. Ndio.
Maoni yako ni gani kuhusiana na ziara hiyo kwa ufupi?
Kwanza kabisa ningesema ni ziara ambayo bado hatujajua kabisa imeleta nini, kwa sababu pindi ambapo atakapoenda ndo tutaangalia tuseme amekuja kitu moja mbili tatu hizi zimefanyika. Ndio, kuna wale ambao ni haki yao, ujue wanataka fidia. Kuna wale ambao wanahisi kuna dhuluma ilitendeka, ni ukweli. Kuna wale ambao wanahisi walienda wakapigania ile World War ya kwanza, ya pili na hawajaipata chochote. Kuna yule ambaye anasema alikuwa dereva miaka 30 na hajaweza kupata chochote, haki yake kule. Sasa upate shida ni kwamba kuna ile msamaha ambayo iko bado. Kuna watu na hao wenyewe wanahisi, wanajua ya kwamba kuna mambo ambayo yalifanyika ambayo si mambo ya haki na kuna mambo ambayo yalifanyika ambayo si mambo mazuri. Lakini ujue ukiangalia vizuri haizi peana ile wanasema ni apology. Sababu akifanya vile, ukumbuke kuna zile nchi ambazo zote ziliweza kuhisi kwamba walidhulumiwa, watawapeleka kotini. Sasa ni vile kidogo anachunga maneno ambayo atatumia. Sababu ukiangalia hata wale wachanganuzi wa siasa wa kule Uingereza wanasema hafai kuomba msamaha. Kwa sababu akifanya hivyo inamaanisha atafungua nchi yao iweze kupata kesi tofauti tofauti. Lakini ukweli mambo ni kwamba ndio watu wanatuambia tusamehe na tusahau yaliyopita. Ujue ni vigumu kusahau, sababu kuna wale ambao mpaka leo wanahisi kuna ile kichwa ya Koitalel wanataka irudi iweze kuizika. Sababu ukijua iko kule Uingereza kwenye museum, wanauliza inafanya nini pale, iweze kuiletwa. Kuna wale pia jamii ya Kisii wanasema kuna kichwa ambaye moja wao iliweza kupelekwa. Upate kuna mambo mengi ambayo wangependa tuweze kutatua. Bila hiyo itakuwa ni ziara ya kawaida, lakini ukumbuke yule ni mfalme, lakini wako na yule ambaye ni waziri mkuu. Waziri mkuu ndo anaendesha serikali, mfalme ni ceremonial. Ukumbuke kuna mambo ambayo haezi fanya, lazima waziri mkuu afanye. Lakini ndiyo kuna influence ambayo anayo, anaweza saidia mambo fulani ambayo tunataka tuweze kuyapata. So tunangoja kuona pindi ambapo ataondoka tuweze kuona tathmini ya nini ambayo tumeweza kuchukua katika ziara hii.
Tathmini hiyo. Tukisalia kwenye swala hilo, labda kwa kumalizia ziara ya Mfalme Charles wa tatu, swala la ardhi na kufidiwa. Kuna ardhi kiwango kikubwa ambacho kilirejeshwa kutoka kwa serikali ya ukoloni walipoondoka na kurejesha kwa serikali iliyokuwepo kwenye utawala wakati huo ya Kenya, na ilikuwa rejeshwa kwa wale wapiganaji ambao wamefurushwa na Uingereza kwenye maeneo hayo, lakini kuna baadhi ya watu na familia kwenye historia mpaka wa leo hawajarejeshewa ardhi hiyo, na ardhi ambayo bado inamilikiwa na familia ya kifalme nchini Kenya sasa hivi ni ardhi kidogo kulinganishwa na ile waliokuwa wamechukua wakati ule. Kenya ni miongoni mwa mataifa yaliyopata uhuru wa kweli, kwa sababu wazungu waliondoka wengi sana baada ya kupata uhuru na hawakusalia kwa wingi humu. Hili la ardhi tulilaumu kwa uongozi wa taifa na Wakenya wenzetu waliokuwepo kwenye uongozi wakati huu, ama bado linasalia swala ambalo tunafaa tuliibue wakati kiongozi wa taifa ama mfalme wa Uingereza anakuja taifa la Kenya? Omolo.
Unajua mambo ya kwanza kabisa ninataka kusema kwamba hiyo mambo ya kuleta ti kuna kichwa ya mtu sijui bado iko Uingereza. Hata mimi lazima ijulikane kwamba kuka yangu alipigania uhuru, na hiyo ndio sababu ukienda Parklands utaona Ojijo Road. Kwa hivyo mimi ni kitukuu wa Ojijo Oteko, lakini unajua hatukuweza kupata nafasi ya kuzika guka yangu, hatujui mwili yake iko wapi. Kwa hivyo unajua vitu kama hizo tukianza kufuatilia, Itaturudisha nyuma, na mi nakubaliana na yeye kwamba sio lazima aombe msamaha. Unajua iko na consequences mingi sana, lakini amejutia kwamba hiyo makosa ilifanyika, na ikiwezekana waweke mikakati kama hizi serikali mbili kuhakikisha kwamba wale ambao watapata fidia, wale ambao wataweza kukompensetiwa na hata wale ambao watarudishwa watapata shamba. Itawezekana. Ya pili, vile umeuliza, mambo ya shamba imeleta shida sana. Ukiangalia pale kuna eneo hapa Laikipia na eneo fulani ambapo watu mpaka leo bado watu wanapigania kupata shamba na kupata haki yao. Kwa hivyo hiyo ni jukumu ya serikali ambayo iko sasa kuhakikisha kwamba wamejaribu kurekebisha historia na kuhakikisha kwamba watu ambao waliumia, wale ambao walidisplaceiwa, waliondolewa kwa shamba, wameweza kurudishiwa na kupata shamba. Na hii inawezekana kama wataongea. Najua kwamba wameweza kuongea kwa sababu boss wangu ambaye ni waziri wa Foreign Affairs aliweza kuketi na wale ambao walikuweko kama waziri wa fedha, waziri wa Foreign Affairs wa huko UK, waliweza kuongea mikakati ambayo pia watasaidia wale ambao waliumia na wale ambao pia waliondolewa kwa shamba.
Masuala ya ardhi ni ya kihistoria ya taifa la Kenya, lakini ardhi iliyochukuliwa mikononi mwa serikali ya ukoloni na kurejeshwa kwenye mamlaka ya utawala wa taifa la Kenya ambao walikuwa ni Wakenya wenzetu, bado haijarejea kwa waliostahili kupata ardhi hiyo.
Unajua, tukitaka kutatua shida za ardhi, kwanza tunafaa tutatue sisi wenyewe, kwa sababu kumbuke walikuja wakaenda, tuko na uongozi na tuko na ile Ndung'u Land Report. Ukitaka kutatua shida ya ardhi Kenya, fungua ripoti ile, sababu shida yote iko pale. Kuna hiyo na kuna ile TJRC, Historical Injustices. Tukifungua hizo report mbili, mambo ya shamba tutamaliza. Lakini inataka ile wanaita kwa kimombo wanasema government goodwill. Lazima serikali ambayo iko mamlakani ndio iweze kutatua. Hatuwezi sema tunangoja bado waliokuja wakatutesa wakafanya nini wakaenda, bado ndio watafuata hao watugawie shamba zetu. Kuna wale ambao mpaka leo wako na mashamba ambayo waliweza, hata ukiangalia kuna wale ambao wanasema juzi walinunua mashamba wakajenga na nyumba zikavunjwa. Mpaka leo kuna shida za shamba. Na lazima serikali ambayo iko pale iweze kusaidia Wakenya. Sababu kila kitu hatuwezi pia kuwa tunalaumu Uingereza. Sababu kumbuke mlisema mlipigania uhuru. Uhuru ni kujitawala. Tumekaa hapa tunasema tunataka kusherehekea miaka 60 ya kujiongoza. Tunajiongoza vipi kama hatuwezi tatua maneno yetu wenyewe? So hatuwezi sema tunangoja mfalme aje ama sijui waziri wao mkuu aje ndio tuweze kutatua maneno yetu, sababu si Laikipia peke yake, hata pwani kuna watu ambao wana shida, wanalia mpaka leo. Kuna wale ambao tunajua wana shamba kubwa Kenya hii, hatujui wanafanyia nini. Ni vile tu watu wanaogopa kufungua ripoti zile mbili, lakini tukifungua shida za shamba tutakuwa tumetatua.
Naam, asante. Tukisalia kwenye sasa upande wa serikali ya Kenya ilivyochukulia ziara ya Mfalme Charles wa Tatu, tuliona alipoingia kwenye uwanja wa kimataifa Jumatatu usiku wa Jomo Kenyatta, alipokelewa na waziri wa masuala ya kigeni na ughaibuni Musalia Mudavadi na vile vile waziri wa makamishna wa Uingereza nchini Kenya na masuala mengine mengi yakafuatia, akaenda kupewa heshima aliyopewa kule kwenye ikulu ya rais. Wengi wanajiuliza kutokuwepo kwa naibu rais kisiasa kunamweka kwenye nafasi gani? Kwa sababu kama alivyotaja Omolo kabla uje studioni, alikuwa anasema hii ni ziara ambayo imeweka Kenya kwenye jicho la kimataifa. Na watu waliona kwenye jicho la kimataifa nafasi aliyochukua waziri mwandamizi Musalia Mudavadi, ambayo wengi wanahisi labda ilikuwa inafaa ichukuliwe na naibu wa rais. Maoni yenu ni yapi kama wachanganuzi wa kisiasa? Usizungumze kama mtu ambaye anatetea bosi wake kama ulivyotaja awali. Naam.
Unajua, mimi sitaki kuongea sana mambo ya naibu wa rais kosa kuwa hiyo siku, kwa sababu alitumwa kama naibu wa rais, official duty, kwa sababu yeye ndio naibu wa rais. Wakati rais hana nafasi ya kuenda mahali, anatuma naibu wake. Kwa hivyo unajua waziri mkuu ama Musalia Mudavadi ndio foreign affairs minister. Yeye ndiye anakaribisha wageni, yeye ndiye anaangalia mambo ya kidemokrasia, mambo ya foreign policy. Kwa hivyo alikuwa na nafasi yake, na hiyo sio nafasi ya deputy president. Kwa hivyo si alirudi juzi, alirudi jana, na bado alipata nafasi ya kusalimiana na mfalme King Charles, na bado waliongea.
Lakini hakupata nafasi pia kutetea watu wa Mau Mau, kwa sababu unajua labda watu walikuwa naona kwamba angeongea mambo ya Mau Mau ingekuwa mbaya, kwa sababu yeye angesema ukweli. Angesema ukweli vile iko.
Naam.
Lakini unajua ile mfalme kuna vile angekaribishwa kama mfalme, kuna ile nyadhifa, kuna ile ceremony mzuri, kila kitu kama mfalme.
Mhm.
Unajua sasa hatungetaka wanasiasa tena walete siasa ama propaganda ambayo ingeleta ile image mbaya katika ziara ya huyo mfalme.
Mhm. Mhm. Omolo amezungumza akichunga sana na nafasi yake ilipo. Sasa hivi tunamuelewa, lakini nikija kwako Nurdin ambaye hauna nafasi ya kuchunga. Tukiangalia pia matamshi ya rais wakati alipokuwa Ikulu wakiwa wamekongamana pale na viongozi wengine, na alikuwa anajaribu kuleta nafasi ya ucheshi akisema kwamba wale makingpin ambao wanapigania nafasi mbalimbali za kisiasa na maeneo mbalimbali nchini Kenya sasa wakae kando kwa sababu mfalme mwenyewe amefika. Na kuna baadhi ya watu walihusisha matamshi haya na upande fulani ama na viongozi fulani, na hili pia likaonekana kuleta hisia ambazo hazijaeleweka. Unaonaje nafasi ambayo imepewa na naibu wa rais? Tunajua alikuwa ametumwa nje ya taifa kufanya shughuli zingine na majukumu mengine, lakini hili limefafanuliwa tofauti na baadhi ya wachanganuzi na pia Wakenya.
Unajua amesema kitu hapo. Amesema kama rais hawezi enda nje, anatuma naibu wake. Lakini pia amesahau kusema hata anaweza tuma waziri mkuu. Kwa sababu pia tumemuona akienda kumwakilisha rais nje.
Kwa niaba.
Sasa labda pia angetumwa alafu ndio naibu angekuwa. Lakini ukiangalia naibu wa rais alikuwa ameenda kufanya shughuli za kahawa. Kwa sababu alisema yeye kazi ambayo amepewa ni kutetea watu wa kahawa.
Wakahawa, na amekuwa akilifanya vizuri na
Ndio, sasa ni kama safari ile ilipangwa kulingana na wakati fulani. Sasa hatujui kama ilipangwa hawezi kuwa nje wakati ile, kwa sababu unajua kuna lugha ya mtaani ya kusema mtu asichome, labda hakutaka mtu akuchoma, lugha ya mtaani hiyo. Lakini ukumbuke pia amekuja juzi, amemsalimia, kani salamu amepata, sababu watu walikuwa wanauliza, kulikuwa na zile vichekeshi kionyesha labda kwa nyuma yao akiwafuata na mwa simuache sana. Kuna ile ni kama alikuwa gerezani kidogo pale Ikulu, lakini ni mambo ya siasa. Na ukumbuke kuna ile hali ya hatihati na kila mtu anajitengeneza kuweza kumrithi ambaye amekalia kiti saizi, na haijaanza leo. Kumbuke wakati tulikuwa na Jubilee, aliyekuwa naibu alianza kujipanga na mapema. Sasa tuko na naibu ambaye ni Rigathi Gachagua, na tuko na yule ambaye ni msaidizi wao ambaye ni Musalia Mudavadi ambaye ni mkuu wa mawaziri. Ni ile hali ya kujipanga kisiasa, lakini ukumbuke kuna ile kwa kimombo wanasema political message. Kama ni political message, it has been sent na imefika nyumbani. Ndio.
Naam.